Ni majira ya saa 12:30 asubuhi, eneo la Mabibo katika jiji la Dar es Salaam. Natazama mbele yangu, macho yangu yanatua kwa kijana huyu anayeonekana akiwa ameuchapa usingizi. Namsogelea taratibu kujua kulikoni kuwa katika mazingira namna hii.
Bosi, mambo vipi?
Mazingira ya maisha ya vijana wa namna hii wanaotoka mikoani kuja katika jiji la Dar es Salaam yanasikitisha. Hawana mahala pa kulala, wanalala mitaani, hawana pakula, wanabangaiza, wakipatacho ndicho hicho wanachokula. Hebu niazime macho yako na masikio yako, usikilize na ujionee kisa cha kuhuzunisha kinachowahusu vijana hawa wanaoishi mitaani kwa kubangaiza katika jiji la Dar es Salaam.
Mazingira yako unaoishi ni mazingira ambayo kidogo wewe mwenyewe unaona kipato chako ni cha hali ya chini kabisa. Wewe kama kijana unadhani kitu gani kifanyike ili wewe usaidiwe, uweze kufanya kazi kwa tija, uweze kujikwamua kiuchumi kama watu wengine?
Hapa kwenyewe napambana na machupa tu, nikishaamka asubuhi ile napambana na kazi. Sasa sana ni chupa tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hapo.
Wewe mwenyewe unaishi wapi?
Mimi nakaa sehemu popote Manzese pale darajani nalala pale chini.
Okay. Umetokea wapi?
Mimi ni mtu wa Singida.
Singida. Umekuja lini hapa?
Hapa na kama naweza kusema mwaka, maana nilikuwa nilikuja hapa Dar es Salaam, nilipofika nikaanza kufanya biashara ya kuuza sigara. Nimeuza sigara, nimeuza sigara, sasa si unajua sisi bwana pana sometime unachoka. Nilikuja nikaibiwa mzigo ukaibiwa na vibaka, mimi nikaanza kuokota chupa mpaka leo ndugu yangu. Mfano kama hili hapa labda naweza kasema ukipeleka kwa mfano kama pale ninapokwambia au Mabibo. Mabibo hii pale sokoni pale mimi nauza 300,000. Naweza nikasema kwenye kilo 10, kwenye kilo 10 sasa na shilingi 3,000. Yaani ambalo ndio hili hapa naongea.
Kilo 10. Kilo 10 sasa na shilingi 3,000.
Ndio.
Kwa siku unaweza kuuza magunia mangapi?
Maana kila mimi kwa siku naweza nikasema labda 4 au 3. Pesa naweza nikasema labda naweza nikasema labda sasa ni kula tu, hakuna kingine. Maana ukishachoka tu kwenye haya makazi kila nani unapoenda kuuza lazima unakuwa yani tayari umeshaanza kujisikia njaa na umechoka. Kwa hiyo pale unaenda unatumia ile hela ambayo umeuzia nani, unaendelea tena bado kidogo tena labda maji ya 100, labda kuna vitu unataka mtaani.
Chakula labda.
Sasa ni chakula, hakuna kitu kingine.
Hebu nieleze historia yako ya maisha kwa fupi tu kutokea huko nyumbani Singida.
Mimi mpaka sasa hivi hapa hivi nilipo na kama mwaka mmoja sawa, ila mimi nimetoka Singida, yani Iramba kabisa. Nimekuja nitoka Singida nikaenda Moshi kufanya kazi za kulisha ng'ombe. Nimelisha ng'ombe pale Moshi pale. Ila kilichonipelekea mimi ni hichi. Nililisha ng'ombe pale Moshi kwa mama mmoja pale Kalale wanaita Machame kama unaposikiaga. Nililisha ng'ombe pale kama miaka 3 hivi. Sasa ile miaka 3 nilikuwa nalisha ng'ombe, ishafika wakati naenda salimia nyumbani narudi tena naendelea na ile kazi. Baba mimi nimezaliwa nimekuta mama.
Umemkuta mama tu. Kwa hiyo nani babako humjui?
Baba mimi. Nina wadogo zangu wako kama 4 hivi naweza kusema, ila na dadangu mkubwa ameoa.
Kwenye shule umesoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi shule nimeishia darasa la 7 brother.
Darasa la 7.
Ndio. Nimefanya kazi pale Moshi. Nimefanya sana tu kazi pale Moshi. Ilipofikia wakati pale Moshi nikaona pana kwamba hii kazi sitaki niendelee nayo. Nikaamua pana kwamba ngoja nikaibadilisha walau mazingira labda Dar es Salaam. Si unajua ndo nilikuwa naanza Dar es Salaam ile. Na unasikia Dar es Salaam ukishafika tu kazi unapata nini? Sasa sisi tumekuja kichwa mimi nimekuja kichwa kichwa ndugu yangu. Nilipofika Dar es Salaam sasa ile mara ya kwanza ilikuwa bado na hela ambayo nilikuwa nimetoka nayo kule Moshi. Kaja nikavichezea vyote vikaishi. Sasa ndo naanza sasa maisha nikijua pana kwamba maisha ya huku na kule nilipokuwa nimetokea labda nilipopataga ile kazi nikasema pana kwamba na huku kazi nitapata kirahisi.
Una matumaini gani sasa katika shughuli hizi unazozifanya na maisha ya katika hili jiji la Dar es Salaam?
Kazi zangu mimi siwezi nikakuficha hii kazi. Hii kazi mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana niache, ila sema tu imenishinda. Kila nikitaka kuamua niache labda nibadilishe labda mazingira ni ngumu sana kazi kuachika.
Okay, labda unatoa wito gani kwa watu wa namna yenu nyinyi? Labda serikali ikiwaangalia labda mfanyiwe kitu gani?
Baza mimi naweza nikasema pana kwamba kwenye maisha yetu sisi mimi nilikuwa naiomba sana serikali yani itusaidie kabisa, maana sisi yani ambayo tumeshajiingiza kwenye makazi madogo madogo kama vile ya kuokota chupa mabaya sana. Tulikuwa yani mimi kwa mfano nilikuwa naomba yani kama serikali inaweza ikatuangalia yani tusaidie hata angalau hata tupate hata yani tuwezeshe hata tupate mitaji ya kuanzia ili na sisi tuachane na haya makazi.
Akili yako wewe kwa mfano ukipata pesa, kitu gani ambacho unaweza kukifanya?
Mimi cha kwanza si kinaniuma mama wangu, natamani sana ni familia. Nisaidie kwanza familia yangu. Yani nikishapata pesa Cha kwanza nitume hata angalau hata nyumbani, maana hata mawasiliano simu hamna.
Mzima watoka huko hapa, hujui mawasiliano yote, mama anaendeleaje?
Sijui, yani sijui, natamani sana hata nauli ile kuipata sasa ni ngumu, hela yoyote unayopata yani lazima ule. Mimi siku moja bwana niliugua, nakumbuka blaza pale Ubungo. Sawa. Nimeugua nimekaa wiki 2 kwenye hizi kazi hizi. Nimekaa nimeugua wiki 2 nateseka peke yangu, naenda kulala kwenye limto fulani hivi chini. Yaani pale yani naenda napumzika kwenye mito mito, si unajua hakuna watu kule wanayepita pita nini. Nalala kule porini, shafika muda wakati labda nasikia njaa sana, maana na njaa ukiwa naumwa, yani nilikuwa naumwa malaria siku moja. Kishafika wakati wa kwenda kula mchana, naenda naomba labda kwa mama ntilie mama, namueleza tu shida yangu jinsi ninavyoumwa na jinsi nilivyo pia na kazi yangu na jinsi ilivyo ngumu, ananisaidia chakula. Nakula pale. Lakini mwisho wa siku nilikuja nikasaidiwa na kaka mmoja hivi akanitoa kama shilingi 5,000. Akaniambia twende nikakununulia chakula. Nilikuwa naumwa hiyo ndo wiki ya pili hiyo yani. Nateseka. Yaani nikishatoka tu nikishaenda mahali, nafika kwa mama ntilie naomba chakula, nishapewa basi. Lakini kuja kufikia wakati ndugu yangu mimi ninavyokuambia brother, sawa? Yaani nikaona hii kazi sio, mpaka niliingia kwenye utapeli, mimi nimetapeliwa mama ntilie sana brother, mimi nakwambia userious. Yaani naenda kwa mama ntilie akishanitengea chakula pale, mimi nakula msosi, nikishamaliza. Nikishamuona tu labda mteja ameingia pale sana kuja kumhudumia pale. Akishainama mimi nishasema. Na hiyo kazi nimeifanya brother, mimi nakwambia ukweli, mimi siwezi kukudanganya, hiyo kazi sijakamata hata siku hiyo.
Ulikuwa unafanya vile kwa shida ili upate chakula ule.
Sina hela, sina kazi ya kufanya, nitafanya nini nikikaa sasa sitakufa na njaa brother.
Okay, labda unatoa ujumbe gani kwa vijana wa aina yako wakidhani kwamba wakifika maeneo haya wanaweza wakapata maisha bora?
Mimi nilikuwa napenda sana ni vijana wa mikoani. Unajua sisi kitu ambacho kinatutoa mikoani ni hichi kimoja. Mtu anatoka mkoani akisikia jina Dar es Salaam na jinsi labda anaangalia na mambo yanayoendelea huko Dar es Salaam, labda akiangalia na magorofa na nini, anasema pana kwamba Dar es Salaam pazuri, kumbe sio ndugu yangu. Mfano, mtu anaweza labda akawa anaangalia labda wanamuziki hivi, sio? Wanamuziki labda maigizo nini, akiangalia na magorofa nini, anaona Dar es Salaam para, yani mimi mwenyewe yani si wenyewe tulivutiwa na hicho hicho. Kwa mfano kama mimi kilichonileta huko, yani nilikuwa mwanzo kabisa nilikuwa mzuri kabisa, lakini ila sema sasa nilikuwa natamani yani nikishafika Dar es Salaam hapa yani badilisha maisha kabisa. Mfano kama hapo ndipo nikuta hapa hivi. Mimi hapa nalala siogopi mtu yote, nalala usingizi ukiisha naenda. Ukishafika jioni vile vile, hata kama niko Kariakoo nikiwa sehemu gani, popote pale mimi nalala.
Nini ujumbe wa kijana huyu kwa mama yake mzazi huko aliko?
Kwa jina naweza nikasema naitwa Sheila. Sawa? Niko Dar es Salaam. Nahisi mama labda unaweza ukasema labda tayari nimeshakufa, lakini mama mimi niko Dar es Salaam nahangaika na maisha. Natamani sana nije nyumbani, lakini sema sasa bado napambana. Cha kwanza naona aibu kuja nyumbani. Kwa nini nitakuja? Kwa nini nije nyumbani wakati sina chochote? Wenzangu nitakao wakuta kule na nyie hapo nyumbani lazima mtanicheka, lazima mimi nihakikishe napambana. Yaani mimi mama nilikuwa naomba tu pana kwamba mama yangu amini pana kwamba mimi niko Dar es Salaam napambana na niko mzima. Mama mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja mama yangu mzazi wangu, wewe ndio ulionizaa mimi, nilikuwa naomba mama yangu nisaidie, niombee dua niweze kufanikiwa. Nikishafanikiwa mimi na mimi nitakuja kukusaidia wewe mama kama jinsi ulivyonizaa mimi. Mama nakuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu pamoja na wadogo zangu, niombee niweze kufanikiwa. Nije nikomboe familia yangu. Maisha yangu ni magumu, napambana muda wote. Kazi yenyewe naokota chupa. Yaani muda huu ndo nataka nikauza, alafu nikishamaliza kuuza naendelea tena kuokota chupa mpaka jioni.
Hebu msikilize na kijana huyu, naye ana mkasa wa aina yake juu ya maisha yake katika jiji hili.
Nadhani Hassan Mwando jina langu.
Wewe umetoka katika mazingira gani?
Mimi tuko mazingira ya shida, sababu nimeokotwa nikalelewa, baada ya kulelewa nikasomeshwa, baada ya kusomeshwa kama hivyo basi, baadaye kuja kujua sio familia yangu ambayo sio wazazi wangu ndugu kazi jamii tukachanganya
Kwa hao waliokuokota na kukulea bado wapo? Lakini umegundua tu kwamba hawa si ndugu zako basi.
mimi nikaona sasa mimi naweza tu kwa chini chini tena mimi mbona nakaa bila mamangu kunijua, bila babangu kunitambua, naishi vipi? Mimi kwa sababu naelekea na kuondoka kwa
Na wala hujui baba yako ni wa wapi, mama yako ni wa wapi?
ya
Hujawahi kupata historia yoyote inayohusiana na wazazi wako?
hata wale wenyewe hajaniambia kama mamangu alikuwa kabila gani, hajaniambia lolote, au babangu kwa kabila gani, hajaniambia lolote.
Wao walikueleza nini sasa baada ya kukua wewe?
Mtaani asimkasikiza habari wewe uliokotwa hivi na hivi na hivi na hivi, unajua binadamu sile jeshi ile fichiki mimi. Baada ya kusikia habari hizo basi sikutaka kuwauliza wale tena naulizwa nini, na basi niko nenda singeniambia wao. Ah, bora hata niishi na mwenyewe. Maana Mama niko hivi, niko Magomeni, mara niko Sekondari, mara niko wapi, mara niko wapi, mpaka umefikia hivi sasa.
Aise, kwamba wewe baba mama wote huwajui.
Sitambui hata mmoja.
Na hao wanaokulea na wala hawajawahi kukwambia.
Hata majina sijui.
Kwa watu majirani tu wakwambia kwamba wewe bwana uliokotwa.
Una wewe kote hivi na hivi na hivi na hivi. Na kwa kwangu hivi moto kwa moto.
Kovu la moto. Kwa
Mamangu alikuwa aliondoka kaacha mshumaa ndio stili hiyo kwa hiyo historia kabisa. Baada ya kuondoka mshumaa sijui ukadondoka, ukaingia kwenye neti, ndio majani akaja akanichukua, ndio hao walolea, ndio hao wanaokwambia. Akaja akanichukua akanistiri.
wamekusitiri mpaka wamekusomesha na nini mpaka ukafikia umri huo. Na wewe kilichokufanya wewe uondoke nyumbani ni kwamba baada ya kujua kwamba mimi sina wazazi, sio?
Kuna wazazi kuna maisha gani bora niishi na kujitegemea. Hata kaburi ningelijua kaburi babangu na mamangu ningeshukuru, hata babu yangu ningejua ningeshukuru, hata ndugu zangu ambao najua katika ukoo wangu ningeshukuru, hata mmoja sikujua. Kwa wazazi wetu wa sasa hivi watu wanatulea au wanatuzaa, jifunze mtu kumlea vizuri, jifunze mtu kumlea vizuri. Hata kama unazaa usiwe na akili nyingine za kubadilika tena. Mlee vizuri mtoto wako mpaka akue. Mwanangu chako hichi au hivi hivi au nyumba yako hii, babu yako, lakini mazingira kama hayo usiseme lolote. Hayo umeondoka, mimi sijui. Sijui umekufa, sijui uko hai, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua, atakulipia na mimi atalipia. Na shida zangu, shida zako zitakulemea yeye. Mimi mpaka sasa unakuta makoko, mimi napenda. Penda. Sasa nitambua umwizi, nitambua mteja, nitafanyaje? Sinachukulia poa. Itabidi nikosakeni mimi maisha sipendi.
Na hilo jina lako amekupa nani wewe?
Ndio jina langu. Hao wazazi wanaolea walionakuwa wakanipa jina hilo.
Waliokuokota, sio?
Kama jina nilipewa na mama yangu sijui, lakini ndio wale
Walikuokota ukiwa na umri gani wewe?
ndio hata kunyonya kuongea, yani mtoto mdogo sana, yani nya nya nya. Ndio nakwambia hivyo babangu. Sasa
Lakini hao wazazi wanakulea wapo mpaka sasa.
wapi mpaka sasa
Changamoto gani ambazo unazokumbana nazo katika shughuli zako?
nyingi sana. Wengine watakwambia wewe mwizi, wengine watakwambia hivi, wengine watakwambia hivi. Na wengi wavuta unga ndio wanatusaidia sisi, wanakuwa wakenda na haribu haribu. Inaonekana sisi wale wale. Utaambia sio na nini ndio mlio, hata kama sio wewe wenzako ndio hivyo. Unga sio unga ukishavuta na kwa unakuwa akili zako. Unakuwa finyu finyu, maana kwa wewe yaani unaiba yeye.
Mtazamaji, hii ni sehemu tu ya maisha ya vijana wengi wa namna hii katika maeneo mengi ya mijini. Kutoka jijini Dar es Salaam ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.